Wakazi wa Birunda hii leo walijitokeza kwa wingi kujionea shughuli za kuusaka mwili wa mtu mmoja aliyezama kwenye mto huu, huku wengi wao wakitiririka machozi kutokana na uchungu wa kumpoteza mpendwa wao. Inadaiwa kuwa kisa hicho kilifanyika hapo jana wakati ambapo mhudumu wa pikipiki alipojaribu kupita kwenye daraja hili na kutumbukia pamoja na mteja wake majini, tukio lililoacha wakazi na mengi ya kusimulia.
Kutokana na udhaifu wao, kulingana na vile tulilalamika mara ya kwanza na ya pili hii, hii ya pili sasa imesababisha maafa ambayo mmoja wetu ambaye amekuwa akiendesha pikipiki alipita pale, na ni sehemu ambayo imeegezwa ni ndogo sana, vijibao vimetengenezwa vidogo, na baada yeye kupita pale akiwa amebeba yule abiria walikuwa na yeye, kwa kupita ikafanyika kwamba sababu kulikuwa kumenyesha, mtelezo ukao kidogo, wakamwagika kwa maji upande moja wote.
Baadhi ya wakazi walielezea uchungu wao na kuitaka serikali kuhakikisha kuwa daraja hilo linakarabatiwa kwa wakati ili kuepuka maafa zaidi. Mwakilishi wa wadi eneo hili Martin Simiyu alinyoshea kidole cha lawama mwanakandarasi wa daraja hili kwa kuzembea kutamatisha ujenzi, hivyo basi kupelekea maafa ambaye alidai kuwa huenda yakazidi msimu huu iwapo hatua thabiti hazitachukuliwa.
Ukiangalia ule alipewa kandarasi ya kwanza ashamaliza kazi yake, huyu bado. Ukiangalia nafasi ya kazi vile ilivyo after mvua imepita kidogo, bado hasongi. Anaajiri kama watu watatu wanne.
Baadhi ya wapiga mbizi waliokuwa wakitekeleza shughuli hiyo ya kutafuta mwili walielezea masaibu yao, hasa ukosefu wa vifaa kamili vya kuwasaidia kutekeleza kazi yao na pia kasi ya maji ikiwa kizuizi kwao. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Trans Nzoia.